Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa, wakati tunaendelea na hamasa tunatoka Pugwe tunakuja hapa. Watani bwana, watani wenu wamezindua jezi za kimataifa. Kwanza umezitupia jicho
Nimeziona, lakini pia niwapongeze Yanga Afrika, watani wetu wamewasaidia baadhi ya watu. Yaani kwa mfano kama vile wauza nyama, mama ntilie, umeelewa, vinyozi wamesaidia. Ukinunua ile jezi ya njano basi huna haja tena kwenda kutafuta kitambaa kuweka mbele. Yaani kweli vile. Kwa hiyo kwanza niwapongeze katika hilo, kwenda kuwapunguzia gharama hawa vinyozi, mama ntilie na wauza nyama mabuchani. Kwa hiyo ina maana biashara sasa za mama ntilie, za vinyozi pamoja na hawa wanaouza nyama mabuchani, ina maana wanapopata jezi ya njano hawana tena haja ya kwenda kununua kizibao cha kuweka mbele. Lakini pia hata madereva wa bodaboda, yani wamepata kitu ambacho kitawazuia upepo, Reflector upepo, yani hata usiku itaonekana yule mwendesha bodaboda.
zile reflector?
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la kuwapongeza watani wetu, wamewaona jamii fulani iweze kuwasaidia kwa njia hiyo. Lakini kwenye tukizungumza sasa ile jezi uingize kwenye mpira, kwenye michezo, yani hapo umefeli. Lakini tukisema ile jezi uichukue katika jamii ya fulani, basi ninasema watu viongozi wa Yanga wamefanya jambo kubwa na wanastahili tuwapongeze. Ila sasa ukisema ni jezi kwenye mpira, yani hapo itabidi sasa tujiulize mara mbili mbili, kweli hii ni jezi ya mpira au hawa jamaa wanatania? Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme kwa sehemu moja kuwasaidia jamii fulani na wapongeza, lakini kama wameitoa kwa ajili ya michezo ya mpira basi wamefeli, tena wamefeli zaidi. Unajua timu imekosa mvuto. Umeona timu ya Yanga imekosa mvuto na ndio maana wameiondoa Dar es Salaam wamepeleka Zanzibar, lakini mashabiki bado wapo wa Yanga. Sasa hata kama timu imekosa mvuto, watengenezee jezi mzuri ili mashabiki wa Yanga wanapokutana na mashabiki wa Simba kama sisi waweze kujifariji, japo kama timu imekosa mvuto lakini wana mtoko mzuri. Lakini sasa leo hii timu imekosa mvuto, timu haifanyi vizuri, ukiangalia kwenye mavazi pia ni zero. Kwa sababu hebu angalia kwenye mechi timu za jezi ya ligi, msimu mmoja wametoa jezi mara mbili, haijawahi kutokea. Yaani msimu mmoja unatoa jezi aina hii na alafu baadaye unatoa msimu huo haujaisha unatoa jezi nyingine. Hii haijawahi kutokea. Sasa na mara hii tumesema pengine wanaweza wakajifunza walipokosea, wakabadilisha yakawa ni mazuri. Wamekuja kwenye michuano ya kimataifa wamekosea zaidi kuliko kule. Yani mimi nashangaa. Yani ni bora ile kauli ya Ahmed Ally wangeifanyia kazi. Wasingetoa jezi za kimataifa, wangeacha tu zile zile. Na alafu jengine walichokosea, wametengeneza jezi mpya, wameandika Sport Pesa. Hali ya kuwa katika michuano hii ya klabu bingwa haitakiwi lile neno la Sport Pesa. Umeona? Sasa ni yani leo hii mimi Yanga siwaelewi. Wanaweza kawa wamezindua ile jezi, lakini pia ikafika siku ya tarehe 22 mechi yao wakatoa jezi nyingine.
Hawatabiriki.
Hawatabiriki. Kwa hiyo mimi sielewi pale viongozi wa Yanga kweli ni viongozi wa soka wa mpira au ni viongozi tu yani wanajiproud, yani wanajiona wao ni watu tu, yani wanaongoza kama yani wanaongoza watu ambao wasiojielewa. Yani mimi naona kina Engineer Hersi wanajiona wao wanaongoza watu ambao wasiojielewa. Yani watu wa Yanga ni kama wajumbe tu, bwana ndio wanachoambiwa chochote, bwana ndio. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga wafanye hebu mpito katika uongozi wao, wamweke pembeni engineer, watafute kiongozi ambaye ana sisi hata kama Yanga wanafanya vizuri katika ligi, lakini bado kuna mambo makubwa viongozi wa Yanga wanakosea.
Kwamba wewe binafsi kwenye upande wa jezi hujazipa mkono kabisa kupitisha kwamba ni jezi za mpira. Hujaona kabisa kama ni jezi nzuri. Hata jezi moja ya kijani ile ukiangalia njano, nyeusi, hata jezi moja hakuna ile kuvutia.
Ile nyingine ya kijani ya kijani ile ina viraka viraka. Yaani ni fulana tu kama ya kawaida tu. Yaani ina kola, alafu hapa kwenye kola hapa kuna kama kiraka kimewekwa, umeona? Yaani ukiangalia ile jezi umeona ya kijani, huwezi kusema kama ni jezi ya mpira. Yaani ni kama tu fulana tu za kawaida hizi ya mtoko fulani basi. Lakini kama nilivyorudi nilivyoongea mwanzo, Kwenye utoaji wa jezi, Yanga katika jezi za kimataifa kusema kweli wamefeli. Yani wamefeli tena kufeli kabisa. Yani yule mdesign wao Ngoi, yani kumbe yani yule jamaa alikuwa kweli ni mtu wa fani hizo za kutoa jezi. Tangu aondoke, tangu aachane nayo, Yanga wanavaa vijora, hawavai jezi.
Bwana, shukrani sana.
Asante, tuko pamoja.
Bwana, ni kama Simba ndo mfalme wa kila kitu.
Naam.
Haya mapokezi ambayo tumeyaona, je, uliyatarajia?
Mimi kwa mimi binafsi niliyatarajia kwa sababu Simba yangu naijua, na ukiangalia Watanzania wengi basi timu yao ambayo ni pendwa kabisa ni Simba Sports Club, kwa sababu hizi hamasa sio kama zimeanza leo. Simba kila tunapokuwa na jambo letu la kimataifa huwa tunafanya hamasa, tunazunguka mkoa wote wa Dar es Salaam, kushanifahamu. Kama juzi pale Temeke tumepewa ratiba, leo tumeanzia Buguruni tukaenda pale Pugu, saa hizi tumeishia hapa Zingiziwa, umeona. Kwa hiyo hii ni utaratibu wetu. Kwa hiyo ina maana watu wakishapata taarifa kama hamasa za Simba zinaanza, kila matawi, kila mshabiki kwenye pembe zote za Dar es Salaam huwa wanajipanga kitofauti tofauti. Unaweza ukaenda sehemu moja ukaona hawa wamejipanga vizuri zaidi, lakini utakapokwenda kituo chengine, tawi jingine, unaweza ukaona yani wale ni bora hawa. Kwa hiyo hii ni utamaduni wetu wa Simba, kwa sababu mashabiki wa Simba kwanza ni waelewa na wamependa mpira kabla hawajapenda Simba. Kwa hiyo mpira wanaupenda, wanaujua vizuri, na timu ambayo wanaishabikia inatupa furaha kwa kusema ukweli. Kwa hiyo yote kwa yote, mapokezi kama haya kwetu sisi ambao ni mashabiki wa Simba wa zamani na tunahudhuria hamasa zote, tunakuwa tunayashuhudia. Lakini kwa wale ambao hawajawahi kuingia kwenye hamasa hizi, wanaweza wakaona kama vile ni kiongozi wa nchi ameenda sehemu fulani. Unajua Ahmed Ally anapokwenda sehemu yoyote, unaweza ukaona pengine ni rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameenda kwenye mkutano au kwenye sherehe fulani. Yote hii ni kwa mapenzi ambayo tumeyaweka katika timu yetu ya Simba Sports Club.
Wakati tunaendelea na hizi hamasa, nimeona mashabiki wakiwa na confidence ya kutosha. Wengi wao ikiwemo wewe mwenyewe kuelekea kwenye mchezo. Ni kitu gani ambacho kinawapa jeuri kuwa na nguvu na confidence kiasi hicho?
Kwanza ni historia yetu. Historia yetu inatupa nguvu na kuamini hivyo na kujiamini, kwa sababu Simba sidhani kama miaka yote alioingia katika hatua kama hizi za makundi akawa ameishia katika hatua za makundi. Yani anafika robo, yani hatua hizi anavuka. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, historia ya timu yetu inatupa kuwa ndani ya miaka 7 Simba alivyoshiriki michuano ya klabu bingwa pamoja na michuano ya shirikisho, anapofika hatua za makundi basi haishii hapo. Tofauti na wapinzani wetu. Wapinzani wetu tumeona mwaka jana wameishia hatua ya makundi, lakini Simba haijawahi kumtokea. Kwa hiyo katika sisi tuko katika eneo la kujidai. Yaani hii hatua ya makundi ni eneo la kujidai. Lakini tunapofika robo ndio tunaweka 50-50. Lakini katika eneo la makundi tunajua mechi zinachezwa vipi. Mechi za nyumbani tunasema hata kama ugenini tutafungwa 3-4, sisi tunahitaji pointi 3 tu, goli moja unapata pointi 3. Nyumbani lazima tupate. Kwa hiyo tukiondoka na zile pointi 9 basi ni uhakika wa kuvuka 70% kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo hilo la kuwa miaka yote Simba Sports Club anapoingia katika raundi hii anavuka, ndio linalotupa sisi kujiamini, ndio linalotupa sisi kufurahi katika eneo hili. Tunajiona kama tuko katika eneo letu wenyewe katika michuano hii ya kimataifa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.